Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya ahkamul janaiz. Leo insha Allah tutazungumzia at-ta'zia, kutoa tazia ama kutoa pole. At-ta'ziyatu mashru'atun wa takunu bima yusli aqarib al-mayyit wa yakuffu huznahum wa yahmiluhum ala ar-ridha was-sabri. Ta'zia ni sharia katika Uislamu na imewekelewa sharia na imewekelewa masharti yake, na ni sunna kufanya ta'zia pia vile vile. Watakunu bima yusli aqarib almayit, na itakuwa kwa maneno ambayo yatawafanya hawa ambayo wamefiliwa wawe na utulivu, wawe watakuwa wataridhika na mpango ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa maneno ambayo yatawapunguzia wao huzuni yao, na wawe watakuwa ni wenye kuridhia na qada ya Mwenyezi Mungu na kukuwa na subra juu ya hiyo musiba ambayo imewapata. Na inapendeza katika ta'zia, wakati unatoa ta'zia utoe ta'zia kwa maneno ambayo yamethibitika kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa itawezekana, ikiwa utakuwa ni mwenye kujua maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitumia wakati akitoa pole yake, yani itakuwa vizuri zaidi. Na katika maneno ambayo yamethibitika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ta'zia ni majaa fi sahihi al-Bukhari wa Muslim, ni hadith ambayo inapatikana katika sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim, hadith ya Usama bin Zaid radiyallahu anhuma, lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Hii ndio maneno ambayo yamethibitika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hata ujui kuitamka, unaweza sema maana yake kwa lugha nyingine. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya Mwenyezi Mungu yale ambaye amechukua, yani hiyo nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amechukua, Mwenyezi Mungu yeye tu ndo ametoa, yeye ndo amempatia hiyo nafsi na yeye ndo amechukua hiyo nafsi, na kila kitu kwa Mwenyezi Mungu iko na mpangilio na iko na muda maalum. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia hiyo nafsi wakati ambaye hakuwa nayo hiyo nafsi kabla, kisha ilipofika wakati fulani Allah Subhanahu wa Ta'ala akachukua hiyo nafsi. Kwa hivyo kila kitu Mwenyezi Mungu ameweka kwa mpangilio yake. Kwa ajili hiyo faltasbir, kuwa na subra na utarajie malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maneno ambaye mtu anapotoa pole yake anafaa kumwambia huyu ambaye amefiliwa. Na katika sahihi Muslim hadithi ya Ummu Salama radiyallahu anha, wa fihi qawlu nabii sallallahu alaihi wasallam, katika hiyo inapatikana kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfir li abi Salama warfa' darajatahu fil mahdiyin. Yani unaweza ongeza hii dua pia baada ya kutamka hiyo lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib Allahumma ighfir, yani huyu maiti yako utakuwa ni mwenye kusema Allahumma ighfir li abi Salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe Mwenyezi Mungu msamehe Abu Salama na uinue daraja yake. Wala dalila ala tahdidi at-ta'ziya. Jambo lingine ni kwamba hakuna wakati maalum ya kukaa ta'zia, yani sharia imewekea ta'zia ikuwe siku 40 ama siku 20 ama siku 10 ama wiki moja. Katika sharia hakuna kitu kama hiyo, bali hiya mashru'atun inda alhaja, bali unatoa upole yako wakati kuna haja, wakati unapatana na huyu ambaye amefiliwa, sawaan kana qubaila alwafati au ba'da alwafati, sawa hata kama huyu mayit bado hajakufa, lakini kuna dalili ya kwamba kabisa huyu mtu ataenda kuaga, yani unatoa pole yako, yani unamwambia akuwe na subra kwa yoyote ambaye atampata huyu maiti, huyu ambaye anaenda kufufa. Au baada almauti, ama utatoa pole yako baada ya kufariki kwake, hata kabla hajatolewa, hajakafiniwa ama hajazikwa. Au baada dafni, au baada ya kupumzika. Kwa hivyo yani kutoa ta'zia, kutoa pole, yani haina wakati maalum katika sharia ya Kiislamu.
Hakina wakati maalum ya siku tatu ama mazada ama zaidi ya hapo. Yani wewe utakaopata huyu ambaye amefiliwa mahali popote utakuwa ni mwenye kumpatia pole yako. Wayambagi jitinabu amraini fi ta'ziya, na tunafaa kuepuka mambo mawili katika wakati wa ta'ziya. Ya kwanza, tatabu'u nnasi alayhi, alawwal ijtima'u laha fi makanin muayyan, ni watu kukaa sehemu special, sehemu maalum kwa ajili ya ta'ziya. Yani huyu ambaye amefiliwa anakaa sehemu maalum ili watu wakuje tu kumpatia tu pole. Hii haiko katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali huyu amefiliwa, ikiwa atakaa nyumbani kwake atakaa nyumbani, ikiwa atakuwa na haja atakuwa ni mwenye kutoka. Lakini itikadi ya kwamba haufai kwenda popote, unakaa tu hapa unangoja watu wakukujie wakupatie pole, hiyo haiko katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jambo la kwanza ambayo tunafaa kuepuka katika masala ya ta'zia, ijtima'u laha fi makanin muayyan, ni watu kukusanyika sehemu maalum, fi dari, iwe ni katika nyumba ama msikitini ama karibu na makaburi. Hiyo tunafaa kuepuka. Jambo la pili, ittikhadhu ahli almayyit at-ta'ama lidhiyafati alwafidina lil'azab, ni hawa watu ambao wamefiliwa kutekeleza chakula kwa wingi kwa ajili ya watu wakikuja, watu wakuje tu wakule hiyo chakula. Inajulikana ya kwamba yani mtu akifiliwa anakaa sehemu maalum kwanza kwa muda maalum, hiyo ni siku ya 40, siku 30, anakaa hapo anatengeneza chakula na watu wakikuja anawapatia hiyo chakula. Hiyo haikuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha katika zama zake watu wakifiliwa, hawa ambao wanaenda kumvisit ndio wanaweza wanabeba chakula wanaenda kuwapatia, sio wao unaenda kuwapatia wao hasara. Yani unaenda wao wenyewe wamepata musiba, wao unaenda kuwaongezea musiba ingine ya kuwapunguzia yani mapato yao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anafanya hivyo. Waqala al-Imamu Ahmad huwa min fi'li al-jahiliya. Imam Ahmad jambo kama hizi anasema ni min fi'li al-jahiliya, ni katika matendo ambaye watu wa jahiliya, watu ambao walikuwa wakiishi kabla ya Uislamu, hawa ndio walikuwa wakifanya hiyo. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah jamu ahli al-musibati ala an-nasi ala ta'amihim liyaqra'u wa yuhdu laysa ma'rufan 'inda as-salaf, yani watu ambao wamefiliwa kukaa sehemu maalum na kutengeneza chakula na kuita watu katika hiyo sehemu wasome Qur'an haikuwa inajulikana katika watu ambao walikuwa kabla yetu. Waqad karihahu ta'ifatun min ahli al-ilm, na wamechukia kikundi katika ahli al-ilm. Waqala Ibn al-Qayyim fi Zad al-Ma'ad lam yakun min hadihi an yujtama'a lil'aza, yani haikuwa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watu kukaa sehemu yani kwa ajili ya ta'zia tu peke yake, sehemu maalum. Wayaqra'u lahu almayyit, yani wasome Qur'an katika hiyo sehemu, haikuwa inajulikana katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Qala an-Nawawi rahimahullah wa amma al-julus lit-ta'diyati fa nassa ash-Shafi'i wal-musannif wa sa'iru ashabihi ala karahatihi, yani inachukiza. Imam Shafi'i na mwandishi wa kitabu pia vile vile wamesema inachukiza hiyo kukaa ya sehemu maalum na kungoja watu wakuje. Waqala at-Tartushi fi kitabi al-Hawadith wal-Bid'a fa amma al-ma'atimu famamnu'un biijma'i al-ulama, yani hii kutengeneza chakula kwa wingi, yani wengi katika wanazuoni kwanza wamekataa, yani hawa ambao wamefiliwa wanatengeneza chakula na kuna watu wanakusudia tu hiyo sehemu kwa ajili ya hiyo chakula tu peke yake. Hiyo ni munkar ambaye ni mbaya kabisa. Alijtimau ala al-maasiya, hii ni maasiya, yani watu wakipata tu na musiba wanakaa sehemu maalum kwa ajili ya hiyo msiba. Haikuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali unakuwa ni mwenye kuridhia na kufanya jambo yako ili uwe ni mwenye kusahau hiyo musiba ambayo imekupata, sio kukaa tu sehemu maalum na kuvaa nguo maalum. Waqala Sheikh Salih Al-Fawzan rahimahullah, amma ma yaf'aluhu an-nasu al-yawm min ahli al-bayt yuhayiuna makana lijtima'i an-nas, yani ama jambo ambayo watu wanafanya sahihi, wanatengeneza sehemu, wanakaa katika hiyo sehemu na wanatengeneza chakula, wanaita watu kwa pesa wawe ni wenye kusoma Qur'an katika hiyo sehemu, yatahammaluna makalif malia, hiyo inapelekea yani watu kutumia pesa nyingi katika hiyo masala.
Fahadha min almaatimi almuharrama almubtadia, hii ni uzushi na pia vile vile ni haram. Kwanza ikiwa hiyo pesa ambayo itatumika katika hiyo taazia na hiyo yani kuita na kualika watu itakuwa ni miongoni mwa ile pesa ambayo huyu mayit amewacha atarika, hiyo ni haram kabisa, kwa sababu hiyo mali baada ya mtu kufariki, kitu ambaye inatolewa katika hiyo mali ni inajulikana, muanu tajhiz, yani vitu ambayo anaandaliwa nayo huyu amefariki kutoka kufa kwake mpaka kuzikwa kwake, kununua sanda, kuchimba kaburi ikiwa inahitaji pesa, na kumzika ikiwa inahitaji pesa. Hizo tu peke yake ndio pesa ambayo inafaa kutolewa, na deni kama kuna deni pia inatolewa. Baada ya hapa, hiyo ni mali ambayo ni ya watu ambayo wamefiliwa, ikiwa kuna mtoto kuna nini, hiyo mali haifai kutumika hivyo hivyo. Kwa hivyo watu wanatumia tu hiyo hiyo mali katika hiyo taazia ambayo haina faida yoyote. وممن قال ببدعة ذلك وبدعة إجابة الدعوة إليها قال الشيخ الألباني. الشيخ الألباني رحمه الله kwanza amesema kwanza hii ni bid'a, na ikiwa utaitwa katika sehemu kama hiyo pia ufai kwenda. Sheikh Al-Albani rahimahullah. Kwa hivyo hizi ni vitu ambaye haifai katika dini ya Uislamu. Tujaribu kuipunguza kadri ya uwezo. Haya vitu ambaye haipatikani katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith yani anaambia yani watu ambaye wamefiliwa, kuna chakula ambaye katika zama zao inajulikana, ambaye mtu akila huwa inampunguzia huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia tengenezeni chakula maalum mwapelekee hawa ambayo wamepatwa na musiba, kwa sababu wao ndo wanafaa kutolewa musiba, wamepata na musiba, wao ndo wanafaa kusaidiwa, sio wewe uende kwao na kuwa yani mzigo juu yao. Kwa hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tutasimamia hapa inshallah. Next week tunazungumzia maudhui ya misho katika kitabu ambaye tutazungumzia mambo ambaye yatamsaidia mait mtu yeyote Muislamu baada ya kufa kwake, yani kitu ambaye akifanya katika hii dunia, yani thawabu yake bado atakuwa ni mwenye kuendelea kupata hata baada ya kufariki kwake. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum.